Mkoa inaonyesha mmefanya vizuri, na kwa kuwa mimi ndiye katibu elimu malezi na mazingira, ninapasa kuwapongeza kwa hilo. Lakini niseme neno kwa kuwa mkuu wa msafara yupo ambaye ni mwenyekiti wetu. Naipenda sana na ipo katikati ya mji. Kuna changamoto nyingi mnakutana nazo kupitia watoto wetu ambao ni wanafunzi. Ni aibu kwa kizazi cha sasa. Walimu na waomba tusimamie maadili ya Mtanzania. Siku hadi siku mnasikia Mheshimiwa Rais analalamika na kufoka sana kwa sababu ya maadili ya Mtanzania yanapotea juu ya magoti, lakini anaruhusiwa aendelee kusoma. Tunang'ang'ania tu kwamba ni haki ya binadamu, mtu anatembea nusu uchi, lakini vijana wanakuja wanatuonyesha chupi, akinama hivi mwalimu akimtega tu, hebu niokotea, akakinama hivi ni aibu, mtoto wa kiume, chupi ziko nje. Tunasema modo sijui ni miondoko ya kisasa ambayo imeendelea kutupotezea vijana wetu ambao wanategemewa kwamba ni taifa la baadaye.
Bado Tanzania haijakuwepo, itakuwepo ni Tanzania ya Mwalimu Nyerere ambao wasomi walikuwa wachache. Leo hii nashangaa, yani mabinti wengi wasomi, wengine wametoka kaskazini. Nimesikia hapa mtu wa kaskazini. Ni kwa sababu ya Tanzania yenye elimu yenye mbio za ajabu. Mimi ninawashukuru kwamba ninyi wakuu wa shule zetu, mkuu wetu wa shule ya Mpakani, mimi mwenyewe nakaa Mpakani, wewe unifahamu, lakini mimi nakufahamu. Mabinti wetu wazuri, mnatengeneza vijana wetu wazuri, mnawapokea watu ambao wanaweza wakatutengenezea Magufuli ajaye na Samia ajaye, na bado Magufuli ni ninyi wenyewe, ni mwalimu. Kwa hiyo ninyi kwenye fani yenu mko vizuri, simamieni sasa hawa, kama alivyosema katibu elimu mazingira, simamieni hawa kwenye hatua ambazo mnazo, ikiwezekana wawe waheshimiwa madiwani wa kesho na vile vile wabunge wasomi wa kesho. Ni aibu kwa nchi ambayo inatoa wasomi wachache alafu wanajiita wao wameendelea. Ni aibu sana.
Bila nyie hatuwezi kuishauri serikali kuhusu shida zilizopo kwenye sekondari yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasikilizeni kwamba zipo, tunajua zipo changamoto mlizo nazo. Kuja kuwashukuru, lakini pia kwamba muendelee hivyo, muwe na moyo huo, msikate tamaa. Ninajua mna mambo mengi mnayo idai serikali, lakini wapi mnaweza mkasema na sisi nani Magufuli atapateje haya mnayo yadai? Sasa sisi ni sehemu ya Magufuli, tunakuja kuyachukua, yani kuchukua zile changamoto mlizo nazo, ili walau sasa wenzetu watu wa halmashauri nao wamebanwa kama mnavyobanwa nyie, lakini tukipita sisi tukayapata haya ya kwenu, tunaenda tunawaambia hili mbona tumelikuta pale Mpemba sekondari hamjafanya, tunataka mlifanye sasa. Inawezekana lipo wameliweka pale wakitarajia kulitendea kazi, kama hivi mnavyosema kuna uhamisho, kuna nini, mtu akahamishwa, mwingine amefika, majukumu yanakuwa mengi, analisahau lile. Lakini ikiwa mmetuambia, na sisi kama chama tumepewa jukumu la kuisimamia serikali, lakini na kuishauri serikali. Lakini tunashauri vipi? Tunashauri tukipata kwenu. Kwa hiyo bila nyie pia hatuwezi kuishauri, bila nyie hatuwezi kuishauri serikali kuhusu shida zilizopo kwenye sekondari yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasikilizeni kwamba zipo, tunajua zipo changamoto mlizo nazo. Endelea kusema vibaya wakati sisi tupo Tumechaguliwa kwa ajili ya yeye, tumsaidie, maana yake haiwezekani akapata hizi taarifa. Kwa hiyo tumekuja kwa namna hiyo kwamba tuje kuwasalimia, lakini tuwapongeze kwa kazi nzuri mnazozifanya za kutulelea watoto wetu. Tunatambua hilo. Ni haya tuliyokwenda kuja nayo. Shukrani kwa yale ambayo tunadhani tumefanya sawa kama serikali. Maana yake ninaposema chama, huwezi kuwa kiongozi kwa nchi yetu kutokana na chama. Hiyo kama serikali, mwakilishi wa serikali, na mimi nimekuwepo hapa, niombe nipate hizo, lakini nipokee pia shukrani nikaweze kuzipeleka mahali husika.
Takriban 27, walimu wa kike 16, walimu wa kiume 17. Pia ninaye mwalimu mmoja wa mkataba wa muda ambaye ni mwalimu wa sayansi, kwa sababu shule ina uhaba pia mkubwa wa walimu wa sayansi. Haina mwalimu wa somo la sayansi hata mmoja mpaka sasa, kwa maana ya somo la sayansi ya mawili. Haya masomo mengine biolojia na shughuli za shule, uongozi wa shule, tukalazimika ili kwamba watoto wetu waweze kupata haki yao ya kupata elimu na kusoma somo hilo, tukatafuta mwalimu mmoja ambaye tumemwajiri wa muda. Pia tunao walimu wa mazoezi kutoka chuo cha Luko Iringa, nao wapo hapa, lakini kwa sasa hawa ni sehemu tu ya walimu kati ya hao ninaowataja. Tuna zoezi la mitihani inayoendelea kwa wiki hili, kwa hiyo kuna walimu wengine wapo madarasani mpaka sasa ninavyo. Kwa sasa nimehamishiwa Muungano Sekondari. Taarifa ya wanafunzi, ya idadi ya wanafunzi. Shule ya sekondari Mpemba ina jumla ya wanafunzi 692. Idadi ya walimu. Shule ya sekondari Mpemba ina jumla ya walimu 27, walimu wa kike ni 16, walimu wa kiume ni 11. Miundombinu. Shule ya sekondari Mpemba ina jengo moja la utawala ambalo ndio hili. Kimsingi ni jengo ambalo halijakamilika kadri jengo la utawala linavyotakiwa likamilike. Tulikuwa na upungufu hapo awali, lakini kwa sasa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia mapato yake ya ndani, shule ilipewa fedha ya kutengeneza madawati 237. Kwa sasa hatuna upungufu kwa upande wa wanafunzi. Upande wa walimu, kama mnavyoona, changamoto kubwa iliyopo kwa walimu, hatuna samani za ofisi, kwa maana ya meza za walimu hazitoshi. Tuna takribani meza za walimu 10 ukizijumuisha na hizi zilizopo za ofisi kuu. Nyingine ipo kwenye swala la maji. Shule haina chanzo chochote cha maji safi na salama. Kwa maji kwa kipindi kama hiki ambacho cha mvua tumekuwa tukitumia hii maji ya mvua, sawa, Mungu tunamshukuru Mungu, lakini kipindi cha kiangazi imekuwa ni shida sana upatikanaji wa maji, tunalazimika kununua ukubwa wa ekari karibu takriban 20 kwa vipimo vya kienyeji, sio vya, yani sio kwamba halijapimwa,
Eka 20.
Kwa vipimo vya kienyeji eneo, lakini bado hawajaturudishia majibu kwamba lina ekari ngapi kitaalamu, na bado shule haijapata hati ya umiliki wa ardhi. Kwa hiyo nao ni changamoto, tulikuwa tunaomba pia hilo liangaliwe kwamba shule ipate hati ya umiliki wa ardhi. Naomba nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Shule ya sekondari Mpemba katika halmashauri ya mji wa Tunduma, naweza nikasema ni shule pekee ambayo imepata bahati kwa mwaka wa fedha wa 2017 2018 Ya kuwa na miradi ya maendeleo mikubwa. Nianze katika mwaka wa fedha huu ambao utaisha Juni, mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2017, mwaka jana, shule iliingiziwa fedha shilingi milioni 86,600,000 kwa ajili ya kazi zifuatazo, kwa ajili ya miradi ifuatayo. Moja, milioni 80 zilitengwa kwa ajili ya kujenga vyumba 4 vya madarasa. Milioni 6,600,000 zilitengwa kwa ajili ya kujenga matundu 6 ya vyoo. Lakini kupitia kamati ya ujenzi, na bahati nzuri na mheshimiwa diwani alikuwepo kipindi hicho kwenye kikao, alihusishwa, tulikubaliana kwamba kulingana na mazingira yetu kwamba gharama za vifaa vya ujenzi kidogo, maanake serikali inapotoa zile fedha inakuwa imetoa kwa nchi nzima. Sasa itafuatana na hilo eneo wanalotoa vifaa vyao vya ujenzi vimekaeje kwa ujumla za ufundi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba badala ya kujenga vyumba 4 vya madarasa kama serikali ilivyoelekeza, tulikubaliana kujenga vyumba 5 vya madarasa. Kwa upande wa vyoo, badala ya kujenga matundu 6 ya vyoo, tukakubaliana kujenga matundu 8 ya vyoo. Matundu 6 ya wanafunzi, matundu 2 ya nyongeza tuliongezea kwa walimu, kwa sababu tuliona nako kuna changamoto ya matundu ya vyoo. Tulipata fedha mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 2017. Tulipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo la utawala, mabweni 2 na matundu 5 ya vyoo. Baada ya kupata fedha hizo, kwa mujibu wa utaratibu, zile fedha zilikuja kwa mfumo wa force account. Utaratibu tunatakiwa tuwashirikishe wananchi katika mradi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa shule, uongozi wa halmashauri, ofisi ya kata. Iliitishwa mikutano ya hadhara wananchi, wakachagua wananchi wawili wawili kutoka kwenye kila mtaa kuingia kwenye kamati za 15,500,000. Mchanganuo wake, mabweni 2 milioni 150, kila bweni milioni 75. Jengo la utawala hili hapa ambalo linajengwa sasa naliona milioni 50. Kwenye matundu ya vyoo tulipewa milioni 5,500,000. 15, lakini zenye mchanganuo zinaishia milioni 205. Milioni 10 hazina maelekezo toka serikalini mpaka sasa. Tunasubiri. Huo ni mradi ambao unaendelea, upo katika hatua ya kupaua kwa maana ya jengo la utawala, hatua ya kupaua kwa maana ya matundu ya vyoo, maana tumeanza tarehe 26 mwezi wa pili. Tulipewa fedha nilizungumza awali milioni 9,225,000 kwa ajili ya kutengeneza madawati 200. Nayo tukakubaliana, tukatafuta unafuu wa bei, tukatengeneza madawati 237 kwa ajili ya vile vyumba vipya vya madarasa. Nyumba moja ya mwalimu iliyokamilika na mwalimu anaishi. Tuna pagara moja halijaezekwa. Labda nao ni changamoto ambayo ni ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi, naweza kusema hiyo ndio taarifa fupi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika shule ya sekondari Mpemba. Asanteni kwa kunisikiliza. Nalo mnaweza mkatusaidia kulifikisha huko, kama linaweza likapauliwa, angalau walimu wawepo hata angalau wawili, nadhani ni process ambayo inaweza kaendelea kujenga labda.
Florida Mabena. Kwa nyumba za walimu wengi tunatoka sehemu mbalimbali.
Ana Moshi. Ni changamoto ndiyo, naweza kuichukua kama changamoto kwa maslahi ya walimu huwa sio mazuri.
Na labda pia yangekuwa mazuri kama kupandishwa madaraja kwa walimu kungekuwa kunazingatiwa kwa wakati. Ila kwa sasa tunaweza kusema kwa kweli walimu tunaweza tukajichukulia kama ni watumishi wa serikali ambao tunaishi katika, yani tunaishi kwa dhiki. Wakati tukijichukulia sisi wenyewe tunahisi kwamba kazi tunayofanya ni kubwa hata kuliko watumishi wengine wa serikali. Lakini tumekuwa tukipata maslahi duni duni sana. Inapelekea hata walimu wengine kuacha kazi. Wameweza kuacha tu wengi kwa maslahi haya ambayo ni machache, ni duni. Kwa hiyo tunaomba lifike kwa Mheshimiwa Rais aangalie kilio cha walimu wengi. Kama basi sio kuongeza mshahara kwa sisi watumishi walimu, basi ule uzingativu wa kupandishwa madaraja uwe kwa wakati.
Mwalimu Nyemba Baraka. Ndio. Nachokizungumza si changamoto bali ni pongezi. Nataka kutoa pongezi kwenu nyinyi Chama cha Mapinduzi kwa kutembelea na kujua matatizo ya walimu na changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika maeneo ya kazi. Tunawashukuru sana. Nafikiri sisi peke yetu hatuwezi. Tukikaa tukaamini kwamba labda sauti zetu peke yetu zitatosha kufikisha kilio chetu kwa wakubwa wetu kazini, hatuwezi. Hatuwezi. Kwa hiyo tumefarijika kutembelewa na ninyi na tuna imani kwamba Chama cha Mapinduzi ndio serikali. Mmeunda serikali. Kwa hiyo yale ambayo mmeyapata kutoka kwetu tunaamini yatafika kwa ukamilifu, na mwisho wa siku nafikiri Mungu atasaidia tena wakati mwingine. Leo isiwe siku ya mwisho kufika Mpemba Sekondari. Changamoto katika maeneo ya kazi zinaibuka kila siku. Kwa hiyo wakati mwingine mkipata nafasi.
Ningependa nizungumze kitu kimoja kwamba kwenye upande wa elimu, mawazo yangu ambayo nilikuwa natamani serikali tusaidie ni kwenye upande wa bajeti ya elimu. Nilikuwa naomba ielekezwe sana sana kwenye ofisi zetu hizi za elimu wilaya, ikiwezekana na ofisi ya shule, kuanzia huko juu mkoani mpaka huko. Nilikuwa naomba bajeti iongezeke kwa sababu saizi yani serikali ilivyo, yani mambo mengi yanasumbua kufanya kwa sababu ya bajeti yenyewe ilivyo kwenye elimu ni ndogo. Mfano, kwenye vitu vingi hapa kwenye maeneo ya kazi walimu wanashindwa kufanya na wanaogopa atasema kwa nani. Bajeti ni ndogo. Bajeti ziongezewe kwenye upande wa elimu, ikiwezekana hata usafiri wapatiwe na mafuta kabisa, kwa sababu mimi naona sababu ni tatizo kwenye elimu. Mfano, tukitaka kufanya kitu mawasiliano, utakuta wanasema usafiri hamna, usafiri ukiwepo mafuta hamna. Mimi nadhani ufinyu wa bajeti ya elimu ndio matatizo yanayotokea kwenye elimu.
Abel Chapuga. Mimi na mapendekezo tu machache kama mawili hivi. La kwanza, mimi nimesoma katika shule za Umoja wa Wazazi. Kuna moja inaitwa Mkono wa Mara, moja inaitwa Tegeta Sekondari. Sasa imebinafsishwa, wamechukua university, wamechukua Mzumbe University. Wanaanzisha pale nani majengo yao kwa ajili ya kuanzisha chuo cha university tawi pale Dar es Salaam. Kusema kweli zile shule ni nzuri kwa sababu mimi nimesoma na experience nazo, lakini zinakufa nyingi, zinakufa sana. Kwa mfano Kaole sekondari imekufa, Mkono wa Mara na yenyewe ambayo nimesoma na yenyewe inaelekea kufa, Tegeta imekufa. Lakini kwa kiasi kubwa naweza private, lakini ada yake ni ndogo. Kwa hiyo kwa muda mwingine inaweza kuwasaidia Watanzania ambao kwa kipato na tunajua ni watu ambao wanaishi katika maisha ya kawaida. Inasaidia katika msingi kama ipi? Kwa sababu ni affordable, sio hazina ada kubwa sana ukikompare na hizi shule za private za kawaida ambazo wanamiliki watu binafsi.
Kwa hiyo kama nyinyi mnatokea umoja wa wazazi, nafikiri basi elimu ni consider hilo kwa kupeleka hizo taarifa katika halmashauri kuu ya chama huko, waliangalie ni shule ambazo kiukweli ni nzuri, lakini zinakufa kwa sababu nafikiri ule usimamizi ni hauko mzuri, lakini ni shule ambazo ni nzuri kwa sababu watu tumesoma na tumefika hapa ambapo tulipo. Kusema kweli, tukizungumzia maisha ya mwalimu, madam ametangulia Madamushi hapa, yanasikitisha kusema kweli. Hata ukienda huko mtaani, yani notion au ya idea watu wanavyochukulia ualimu, wanachukua ni watu ambao wanaishi maisha fulani ambayo ya chini sana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinasababisha walimu tunaonekana tunaishi maisha ya hali kama hiyo? Kwamba serikali imetusahau. Walimu tuna mambo mengi sana ambayo tuna demand kutoka kwa serikali. Kuna vitu vingi sana ambavyo serikali inashindwa kutufanyia walimu. Mwenyekiti amezungumza hapo, amesema kuna madai ambayo tunahitaji sisi, kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kama walimu, lakini ukiviangalia serikali inakuwa inazungumza tu kwa maneno, lakini kwa vitendo inakuwa haitekelezi. Juzi juzi, miezi mikadhaa iliyopita hapa, kuna majina yalitolewa watu ambao walikuwa wanadai madai yao, lakini kiukweli tukiangalia katika halmashauri ya mji Tunduma, ase nusu ya walimu hatujatoka hayo majina na hatujapata madai yetu. Kwa mwisho wa siku hii moto ambao rais anao kusema tufanye kazi, lakini mwisho wa siku watu tunakuwa demoralized, tunashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu kila ambacho tunakidemand kutoka kwa serikali watu hatukipati kwa wakati. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu mwenyekiti mko na kamati yenu na kabineti yenu mpo hapa, hebu mlifikishe hili kwa mheshimiwa au mfikishe sehemu husika. Ilitokea huku ukiachana na rais ambaye tangulia mbele za haki Mwalimu Nyerere, alitokea katika sekta ya walimu. Lakini kinachosikitisha watu wanaopita katika sekta ya walimu wakishakuwa katika ngazi kubwa wanatusahau walimu, wanatutenga walimu wenzao. Kwa hiyo hatupo kwa lengo la kuilaumu serikali, lakini kwenye ukweli tuzungumze. Tukisisitiza watu wafanye kazi, alafu kuna mambo ambayo watu na demand hawayapati, watu tuweze kufanya kazi. Madamu amezungumza, tulikuwa na walimu tu wazuri, wengine walimu wa science, wakaamua waachane na hii kazi ya kufundisha katika shule za serikali, kwa sababu mtu ana miaka 10 ana demand au hajawahi kupanda daraja, anaishi maisha yale, familia kila siku inaongezeka, anashindwa ku afford maisha yanakuwa ni magumu, vitu vinapanda bei. Mwisho wa siku anaona hamna haja tena kukaa katika utumishi wa umma, hususan katika sekta ya ualimu, kwa sababu kuna vitu anavyovihitaji lakini anashindwa kuvipata. Kwa hiyo mimi nawaomba mlifikishe hili kwa mheshimiwa, mfikishe sehemu katika ngazi husika. Jamani, maisha ambayo walimu wanaishi ni maisha ambayo ni ya kusikitisha. Sekta ya elimu, basi hiyo nchi inakuwa ni sasa nchi inakuwa inaongoza ni kama ni kifo, kwa sababu kila kitu kinachoenda cha kimaendeleo elimu lazima ihusike. Tunawalalamikia mawaziri wanasaini mikataba ya ovyo, lakini ukiangalia pengine hata background ya walimu ambao walipitia, pengine alifundishwa na mwalimu mwenye stress nyingi. Kwa mwisho wa siku anaamua tu asaini chochote kinachoweza kusaini kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya patriotism, tunapozungumza masuala ya siku ya Kiswahili tunasema nini? Uzalendo, patriotism, uzalendo. Uzalendo unaanza kwanza kumjali yule ambaye umemwajiri pale. Kwa hiyo sisi walimu kilio chetu kikubwa, ukiacha si madai, tumesahau, wametusahau kabisa, serikali imetusahau katika msingi kama ipi ambayo nimeelezea. Tuna viongozi wakubwa walipitia katika hii sekta, lakini washakuwa katika uongozi wanatusahau kama hawajapitia katika hii ngazi. Lakini jamani, Botswana ni nchi ambayo ipo Afrika na sio nchi kubwa sana ukikompea na Tanzania, lakini walimu wanalipwa vizuri. Kwa hiyo ukitaka mwalimu ashindane, afanye vizuri, shule za serikali zifanye vizuri kama wanavyofanya St Francis, hebu tuangalie katika masuala nini ya kutulipa. Watulipe mishahara ambayo ni affordable kwa serikali, lakini mtu ataweza kusustain. Tunalipa, ukiangalia basic ni kubwa, lakini take home inakuwa ndogo, makato mengi mno. Kwa hiyo hebu wajaribu kutuangalia katika style kama hiyo. Kama wakiweza kutuangalia kwa vizuri, nafikiri kazi itafanyika vizuri. Na huu msemo hapa kazi tu utatekelezeka kwa walimu kwa kutupa first priority. Mimi langu ni hilo.
Ni yapo mliosahau, basi tutasaidiana. Labda niseme mimi ni mjumbe, kama mnaweza mkawa mna kikao mnazani, na mimi mkiniita hakuna mtu atawalaumu. Kwa hiyo muwe huru mkatutumie ili tuweze kuchukua zile changamoto mnazozani zipo. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi, mwenyekiti anakuwa ni mjumbe wa shule zote hizo zilizoko maeneo yale.
Kwa hiyo haitakuwa mbaya mkanialika siku moja nikaja kushiriki kwenye hivyo vikao vyenu. Niseme tu kwanza, nipende kushukuru sana shule hii. Nadhani serikali kwa sehemu imefanya. Nimepata tu thamani za ofisi, sijajua jibu, nadhani nitawapeni kwamba kuna upungufu wa thamani za ofisi, lakini majibu nitakayowapeni nadhani yatakuwa sahihi. Sitaki kusema nitalijibia, maana kama nilivyojitambulisha kwamba mimi nimekuja kupokea hizi kero, lakini nizifikishe mahali. Kwa hiyo majibu nadhani nitajitahidi kuyarejesha. Maji safi nimelipokea, nadhani nalo litatolewa majibu kwa sababu saizi mwakilishi kidogo wa kwenu nani kuna shida, lakini kwa sababu na mimi nimelibeba nalipeleka hapo, siwezi kumhoji mwakilishi kwa nini liko hivyo. Inawezekana bajeti zipo zinaendelea halijanani. Kwa hiyo nitasema maji yanahitajika kwenye shule yetu ya Mpemba. Hati ya umiliki nitalifikisha, na sisi tunataka shule zote ziwe na hati, kwa hiyo litashughulikiwa. Maana yake tumeona watu wanajaribu kuzibana. Upungufu wa walimu wa sayansi nimelipata nikiwa hapa, lakini sehemu nyingine nilikopita nako nimelikuta. Nadhani hapa nitawaambia watupe majibu nini kifanyike. Maana yake haiwezekani tukawa tuna mtu anayepungua. Upande wa sayansi ni jambo ambalo ni kubwa kwa taifa letu. Unakuwa umezungumzia vitu vingi sana. Sasa kama akipungua huyo mtu tutaangalia, lakini nadhani nitaongea na wanaohusika tuweze kulishughulikia, wawepo hapa mahali na shule zingine. Wilaya, ninapokea hizi pongezi mlizokwenda kusema kwamba serikali inajali eneo letu, inatoa fedha, na hapa mmesema ilitoa awamu nyingine ikatoa tena, lakini imeendelea saa hizi imetoa 215, lakini niwashukuru kwa kuzitumia vizuri. Saa hizi serikali yetu inahitaji matumizi, mapato, matumizi yawe safi, na ndipo itajali sana haya mnayozani mnataka kuongezewa nini, kutengenezewa nini. Lakini niseme niwashukuru, na umesema milioni 10 hamjaelekezwa, nadhani nitawaambia wawaelekeze hizi 10 zifanye nini, maana yake wasije zikabaki alafu akatokea mtu kwa sababu hazina kwa kwenda akazielekeza ziende kwa kwenda. Kwa hiyo mimi nitawaambia wafanye haraka sana, waelekeze hizi 10 zifanye nini kwenye ile shule. Kwa hiyo nitalifikisha na ninashukuru kwa uaminifu wenu. Pungufu wa nyumba za walimu, na mimi nimeshangaa shule hii nyumba moja walimu 27. Nimelipokea na mimi nasema kwa sababu mimi ni rahisi sana kulifikisha hata halmashauri, kwa sababu mkuu wa wilaya tunakaa naye hivi, naye ni mjumbe kwenye kamati yetu, umeona. Kwa hiyo nadhani nitalifikisha, sio nitaandika, nalifikisha kama lilivyo. Anipe jibu kwa nini nyumba iko moja wakati walimu wako 27 wanakaa wapi? Aniambie. Inawezekana anajua mnakaa wapi, lakini aniambie kwamba mnakaa wapi. Maana yake kama walimu 27 anayekaa shuleni ni mmoja, maana yake afundishe masomo ya jioni, afundishe huyo mmoja. Nyisi si mnajua maisha, tumekwenda kusema tunawaomba muwalee vizuri watoto wetu, lakini humo wanatokea vibaka. Sasa mkija usiku huku si ni tatizo? Kwa hiyo mimi hili nitalifikisha aone kwamba ni muhimu, lakini nadhani litashughulikiwa vilivyo, kwamba inawezekana hawajamfikishia wenzetu wa idara husika. Kwa hiyo na mimi nitalifikisha na nitawapeni Majibu kwamba kwa nini iko hivyo, na sijafurahi kwa kweli kwa upande huo. Nishukuru mmeendelea kupongeza, najua serikali jinsi ilivyoendelea hapa. Bwana Nyemba kaipongeza serikali na mimi nimefurahi sana kwamba kama kuna sehemu tunapokea pongezi basi tumechukua hatua, kwamba na nyie muwe na imani kwamba hata hizi zilizobaki hizi mlizokwenda kuniambia zitafanyika, kwa sababu ya utaratibu wa rais wetu John Pombe Magufuli amekuja kwa ajili ya Watanzania. Wakati tunasema tulichelewa kumpata. Kwa hiyo niseme tu tumelipokea, tunapokea hizo pongezi na tutazifikisha kwamba mmepongezwa, lakini mlipofeli ni hapa, mrekebishe. Bajeti ya elimu wilaya Kasitu amesema iongezeke, tutapeleka kwamba inatakiwa iongezeke kwa sababu yapo mambo mengi tunadhani mnatakiwa kufanya ikawa finyu, ni tatizo. Na sisi tunataka walimu msilalamike, maana ndivyo mlivyotufikisha hapa. Nisingeweza kuijua hata kuuliza njia ya kuja shuleni, maana yake ningeongea lugha gani bila nyie kuniambia lugha ya kuongea. Kwa hiyo tunawathamini sana, tunawathamini, msizani hatuwathamini. Ni makusudi tu ya wanasiasa ambao hawaipendi Tanzania yetu, lakini kama wote tungeipenda Tanzania, nyie ndio watu wa kwanza ambao tulitakiwa tuseme mfanyiwe vizuri, sababu huwezi kuongelea umemkuta nesi sijui dokta hakupita kwenu, Huwezi kuongelea mtu yoyote hakupita kwenu. Kwa hiyo niseme tu inawezekana kuna sehemu tunajisahau, lakini kwa sababu mmeendelea kutukumbusha na sisi tutamwambia bwana mkubwa, hawa wanatakiwa kutendewa hivi, kwa sababu yeye mwenyewe atajua amepita hapo, mmempika mpaka kawa rais. Kwa hiyo nadhani anakubaliana na haya malalamiko yenu, anakubaliana naye, atayapokea vizuri. Ni pendekezo la hizo shule za wazazi. Ni kweli changamoto kama alivyokwenda kufafanua zipo, zilikuwepo. Saizi hiyo umesema Kaole ni chuo, tumekuwa chuo huko. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha pale, na ndio maana mkuu wa nchi akatuagiza kama mnaona ni mzigo mpunguze, mbaki na chache mnazoweza kuziendeleza. Tunaendelea nazo. Maisha ya walimu niseme tu, mmeendelea kusema, kila mmoja aliyesimama amesema. Niseme tumepokea, na sisi tumeanza hivi, inawezekana ametutuma hivi, sio kwamba tumekuja tumejijia. Siku ya mkutano alituagiza tukafanye, kwa hiyo tutaendelea kufanya, lakini na sisi mpokee ya kwetu. Nimeambiwa pahali pengine kwamba walimu wameingia kwenye siasa, nikajiuliza, si walikuja kufundisha? Sasa wameingiaje huko? Hebu achieni, wanasiasa ni waongo, mnakosa baraka mlizo nazo. Unajua nyie ni watu mnapokea baraka. Maana yake nikisimama kama mwenyekiti wa wazazi nimepita kwenu, najisifia jinsi mlivyonifanyia. Mkiingia kwenye siasa, wanasiasa sisi waongo asilimia kubwa. Nyie ni watendaji. Niwaombe, wachieni wanasiasa, sisi mkituambia tushauri, mwendelee kutushauri, hamjatutendea moja mbili tatu, lakini niombe msijiingize kwenye siasa. Maana yake mkijiingiza huko ni sawa na wewe una mtoto anapata kila mahitaji, lakini anakuona hufai. Wakati akitaka suruali ataomba kwako, kiatu ataomba kwako, kila kitu. Sasa kikuona hufai, sina nafuu aje baba, lakini mwendo huu na huu na huu hapana, sitaki, nahitaji twende moja mbili tatu. Kwa hiyo nimekuja pia kuwaomba watumishi, hebu kwa sababu chama kilichoshika kinaongoza nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi, hebu tukitii kwa wakati huo. Tumkifanya mabadiliko na washauri pia mkatii kwa chama kile, manake sisi mfumo wetu serikali lazima itokane na chama, si ndio? Kwa Hiyo kikipita sijui chama gani vina majina magumu magumu, mimi sivifahamu, nafahamu tu hiki cha kwangu. Sasa kikipita hicho tutatii, maana yake ndio atakuwa mwajiri wenu, si ndio jamani? Lakini kama saizi tuko na Chama cha Mapinduzi, hebu tukipe, lakini pale kinapokosea tukishauri kama hivi mnavyosema, lakini sio tukitendee mabaya, tutakuwa tumekosea. Pamoja na kwamba ninasema mna baraka, mtakuwa mmekosea na mmezitupa baraka zenu. Lakini mkae mkijua kwamba mtakuwa mmejichelewa. Niongelee swala la malezi. Mmekuwa mkifanya malezi, mimi nayakubali kabisa. Ni sisi tu kwa elimu yetu tunayopata mitaani ndo tunabadilika, lakini sivyo mlivyo wala sivyo mlivyotufundisha. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, muendelee kuwafundisha watoto waendelee kuwa na maadili mazuri. Lakini muendelee, maana bila nyie kuisema watoto hawa mlio nao kuambia waipende nchi yetu hawawezi kuipenda. Lakini nyie mkiingia mkawaambia waipende nchi yetu wataipenda, kwa sababu ndio mnaokaa nao siku zote. Kwa hiyo niwaombe kwamba mdumishe amani, tunajua mko nayo nyie, kwa sababu mkifundisha amani itakuja mpaka kwetu kule. Kwa hiyo niwaombe kwamba muiseme amani, msipungue kuisema. Hatutaki tuishi kama Kongo, hawaelewi. Wapo watu wazuri lakini hawaelewi waishije. Ni kwa sababu inawezekana walimu wa kule hawasemi. Tunataka tuishi, tuendelee kuishi hivi tulivyo. Waendelee kusema kisiwa cha amani, lakini mimi ninachojua wanavyosema, wanawasema nyie kwamba mmetufundisha vizuri, tupendane, manake ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo niwaombe walimu muendelee kuifundisha hawa wanafunzi hawa mlio nao, waendelee kuisimamia amani ya nchi yao, maana yake wakitoka hapa ndo wanakuja mitaani kupambana. Sasa mkiwafundisha kuipenda nchi yetu hawatapambana kule, wala hawataiharibu nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe kwamba hata mnapotuambia mwende salama, basi mtuambie mkaishi salama, si kufanya vurugu. Mimi niwapongeze sana, niseme yote mliosema nimeyapokea kama jumuiya ya wazazi, na ndo tumepewa kusimamia. Yaani kati ya CCM chama chote, jumuiya ya wazazi ndo inayosimamia haya tuliyokwenda kuja nayo. Yaani maana yake upande wa elimu sisi tumepewa tusimamie hapa.
Mama, mtoto mleavyo, samaki mkunje. Hiyo ndo salamu ya jumuiya ya wazazi. Mwenyekiti ameona asitoke hivi hivi, angalau aache angalau kidogo mkuu wa shule. Yes. Nasema asante kwa kupokea, tunaondoka kwa elimu.
Mimi labda niwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nimetambua hata kabla sijafika, lakini nimepata sifa zenu kwa afisa elimu. Amesema nataka muwe hivyo hivyo, lakini nataka shule ya sekondari itolee mwanafunzi. Ndio nikasema basi kama walimu wanafundishia chaki, basi mimi niende na chaki ili nione kama wakija kusema vimefeli, si ndio jamani? Basi kwa kusema hivyo mimi niwashukuru sana, nimekuja hivyo, ni kichache kipokeeni, lakini Mungu akitujalia tutaleta kingi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana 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 kwa kutunga mkono juhudi za elimu.
Yangu naitwa Amos Nzunda, diwani wa kata ya Mpemba. Baraza la wazee ambao ndio walezi wa sisi wa watoto wetu na sisi wenyewe kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wote tunajua ndio kilichoshika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wao sasa leo wako hapa, leo jumuiya ya wazazi iko hapa, kesho unaweza kuona jumuiya ya vijana, kesho unaweza kuona jumuiya ya kina mama, kesho unaweza kuona chama kipo hapa.
Kwa ajili ya kuangalia shughuli za maendeleo, kuzungumza na walimu, kupata changamoto kwenu walimu, kwa sababu chama chenye serikali ndio hiki. Kilio chenu, kilio cha wanafunzi, kilio cha sisi wote na wananchi huko ni Chama cha Mapinduzi, kuieleza serikali hapa pamepako hivi, hapa pako hivi, hapa pako hivi, ili serikali iangalie. Serikali yote wote tunaona juhudi zinazofanyika, tunaona si nasemaga kila siku, sio mara ya kwanza kukaa na walimu. Mimi jumuiya ya wazazi huwa nazungumza sana kwamba serikali yetu inaendelea kupambana na mambo mengi ambayo tunayaona, lakini si yote yanaweza kufanyika kwa wakati mmoja. Nipo ambao ndio mwakilishi wenu, na mimi niko hapa na mimi nasikiliza na chama kinasikiliza. Kwa hiyo hata nikizungumza na chama kitanisaidia vile vile.
Kuna mambo mazuri tumeyaona mahali hapa ambayo hatuwezi kusema arudi, tunasema akafanye jukumu kama alilofanya wakati fulani hapa. Sasa nadhani nzuri, nimeona niyaseme haya kwamba sababu fedha wamesema ipo, kama tulivyokwenda kupata haya yalivyo bora. Mimi nimekwenda kuangalia, nadhani na wewe umetembea umeangalia. Kwa hiyo napenda kwamba unayekwenda kubadili ukatusaidie hilo, tufike mahali tuseme wote waliopita ile njia walifanya vyema. Kwa hiyo mimi nadhani nilitaka niseme hayo machache kwamba tusaidie liishe hilo, lakini nimekwenda kupata malalamiko ya nyumba za walimu, lakini kaombe hivyo kwamba zile ambazo hazina ufafanuzi, yani hazina maelekezo, wakati mwingine zisaidie kumalizia pale. Basi kama litakuja hilo zoezi, nitapenda nalo ulisimamie kwa usahihi. Mimi niwashukuru sana, nadhani nimewapa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.